Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 12 2021, juma la pili la Majilio. Kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrose wa Milano, askofu na mwalimu wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Isaya sura ya 40 aya kwanza mpaka ya 11. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Wewe uhubirie Sioni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndiyo utakaomtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake. Nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Kiitikio. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, atawahukumu watu kwa adili. Kiitikio. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Kiitikio. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Mbele za Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Kiitikio. Na mataifa kwa uaminifu wake. Kiitikio. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Injili inatoka Mathayo sura ya 18 aya 12 mpaka ya 14. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mwaonaje?
Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea, je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Bwana yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Injili ya Bwana. Mtakatifu Ambrose wa Milano, askofu na mwalimu wa Kanisa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.